Wakati sherehe za Trace Awards zikiendelea, huku Nuhu Mziwanda akija kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kutoa malalamiko na vilio baada ya kuposti kuanzia usiku wa jana, posti ambayo ilikuwa ikisema kwamba mashabiki mlio ni follow, nyie ndio kila kitu kwangu, na kwa kipindi hiki in reality mwanamke wangu, wazazi wangu hawamtaki kabisa. Naamini kila mtu ana makosa, au tuseme hakuna aliyekamilika, ila kwa upande wangu wanataka mwanamke ambaye yupo kamili kila idara. Nimejitahidi sana kutafuta ila nimekosa, maskini mimi. End of the day naona bora huyu ambaye nipo naye, najiuliza nimwache huyu niende kwengine kwa ajili ya kufurahisha familia au nibaki naye. Please naomba ushauri wenu, naomba sana kumbukeni pia kanivumilia kwenye matatizo na raha ambazo nimepitia. Kuachana na posti hiyo, posti iliyostajabisha saizi aliyoposti na kusema kwamba naomba sana kama nikifa asije mama wala baba wala ndugu yangu yoyote kunizika. Mimi naomba nizikwe na serikali na mashabiki wangu. Naandika kwa uchungu sana, naamini Mungu anahisi maumivu yangu. Oya, hakuna kitu kibaya kama familia kukuacha na kukuona hauna maana wakati unaamini wao ndio furaha yako ya mwisho. Akamalizia kwenye caption na kuandika hivi: nimejitahidi kuacha pombe ila dhahiri naona ndiyo itanipa furaha kwa kipindi hiki kigumu. Mimi nateseka sana, sio kiuchumi, kuna mengi napitia. Naomba umma ujue na iwe kama njia sahihi na mfano bora kwa vijana wanaopitia changamoto za kifamilia na kimapenzi. Nuhu ameweka wazi hii kuanzia msichana wake wa kwanza, mahusiano yake ya kwanza, nyumbani kwao, wazazi wake wamekuwa mtu ambaye hawamuelewi kabisa katika chaguo lake, na kufikia hatua mpaka mpenzi wake au mzazi mwenzake aliyekuwa naye sasa hivi pia hawamtaki. Una comment gani juu ya hili au haya masekeseke ambayo yanaendelea kwenye maisha ya msanii Nuhu? Njoo chini na comment yako. Mimi naitwa Twitch kutoka ST Bongo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.